Kwa majina naitwa Sospiter Bhusumabhu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Kipekee niseme tu kwamba madarasa haya matatu yametumia milioni 60, fedha ambazo ni za COVID ambazo zimetolewa na Mama Samia. Tunampongeza sana mama yetu, lakini niseme tu sasa madarasa tunao na wala tuna upungufu wa madarasa. Niombe walimu wajitume, wafanye kazi kama taaluma zao zinavyoelekeza, na ninaamini Tamabu Sekondari na walimu imara na wako vizuri, matokeo yao ni mazuri, wanapambana usiku na mchana, lakini tuhakikisha kwamba sasa matokeo yanakuwa mazuri zaidi, 1 ziongezeke, 2 ziongezeke, kiasi kwamba sasa tuwe na idadi kubwa wanafunzi wanaoenda advance. Kikubwa ni waombe tu wazazi kwamba tunapendekeza kupata matokeo mazuri, lakini hakuna matokeo mazuri kama mzazi hawezi kusimamia wanafunzi vizuri. Na hivyo tunaomba sasa mzazi utambue matokeo mazuri utayatengeneza mwenyewe, kwamba hakikisha mtoto anapotoka shuleni unamsimamia anajisomea usiku, lakini pia ujue amejisomea hajajisomea, na uchukue hatua kabla ya walimu, kwa sababu mwalimu hawezi kupita kila familia akiangalia watoto wangapi wanajisomea, anaangalia watoto nyumbani wamesinzia au wanafanyia kazi waliofundishwa shuleni. Tuwasapoti walimu kwa kusimamia sisi wenyewe. Shule zipo na zitaendelea kuwepo, lakini matokeo bora yanaandaliwa na mzazi kwa kusimamia yeye mwenyewe na kufuatilia mtoto wake anafanyaje. Wazazi wanaofuatilia watoto wao shuleni ndio wenye matokeo mazuri. Lakini pia nitoe wito kwa walimu Tamabu Sekondari, shule ya kata ya Tabaruka. Ni kweli tunapenda watoto wetu wale shuleni wapate huduma nzuri, lakini pia kuna wazazi wao wenyewe wanaona lile swala kwa namna nyingine, wao uchumi wao sio mzuri. Asirudishwe hata mtoto mmoja kwa kosa la kwamba hajachanga chakula, hata kama ni mwaka mzima asome bila kuchanga, endapo kama mzazi wake ameona inafaa kufanya hivyo. Kweli tunashauri kwamba mtoto anapopewa chakula cha mchana akili yake inakaa vizuri katika kuweza kunasa yale ambayo yanatolewa na walimu kwa ule muda wa mchana, lakini siwe lazima, kwa sababu kumlazimisha mwanafunzi, wengine wanaweza akatafsiri tofauti. Walimu na nia nzuri, lakini mzazi wake anaona yeye uchumi wake sio mzuri kutoa zile kilo 20 na kitu, mchango wa mpishi, si na vitu vingine. Achaneni nalo hilo swala, tujikite kufundisha. Maadamu mtoto anafundishwa darasani masaa yote kama wengine, basi tusimamie taaluma zetu hizo na kuheshimu maagizo ya serikali kwamba mtoto asirudishwe nyumbani kwa sababu hajachanga chakula, wala asitolewe darasani kwa sababu hajachanga chakula, wala asiache kupokelewa kwa sababu hajachanga chakula. Hayo ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama diwani nitayasimamia kwa maelekezo pia haya haya ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, watoto wapate haki yao ya msingi ya kusoma. Lakini pia mengine tu niseme, naomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuwapeleka watoto mashuleni darasa la kwanza. Hakikisha kila familia, wenye viti wa vitongoji, mtendaji wa kijiji, kata ya Tabaruka, mnahakikisha kila familia mtoto aliyefikia umri wa kwenda shuleni ameenda shuleni. Tuna programu ya kufundishwa walemavu Surangiri shule ya msingi, Tabaruka shule ya msingi, watoto wapelekwe shule. Tukipata taarifa na tutakagua, mimi na wajumbe wa ODC, tukipata taarifa kuna mtoto amefichwa kwenye nyumba, eti ni mlemavu ameacha kupelekwa shuleni wakati elimu ni bure, huyo mimi nitabinuka naye, yani hata sitasumbuka, maana sasa itakuwa ni unyanyasaji wa watoto. Lakini pia form 1 wote waende shuleni.
Mimi naitwa Mwalimu Joyce Mkosa, ni makamu mwenyekiti wa bodi ya shule Tamabu Sekondari. Napenda nimpongeze rais wetu Mama Samia ambaye ametusaidia, ametuondolea sisi wazazi michango kwa kupata vyumba vitatu vya madarasa na madawati yake. Kwa kweli Mungu aendelee kumpa maisha mema yenye baraka. Pia nashukuru kwa kata yetu ya Tabaruka kupata diwani ambaye anatuletea maendeleo katika shule yetu. Pengine bila yeye haya mengine tusingeyapata. Anapigana kweli kweli, ambaye ni Sospiter Bhusumabhu. Pia namshukuru na Mbunge wetu Tabasamu ambaye alijitolea kutuwezekea madarasa matatu ambayo ni nguvu ya wananchi, ingawaje hajakamilika, lakini yameshaezekwa, anatakiwa tu kuwekewa madirisha na kupigiwa na kupiga lipo, yani kukamilisha plasta.
Pengine haya, asante.
Namshukuru.
Pengine kama wazazi sasa kwenye hii shule, una neno gani la kuambia wazazi wenzako ili kuhakikisha kwamba mnawasaidia watoto ambao wapo katika shule hii?
Changamoto iliyoko hapa, shule yetu haina uzio, na tulishakaa sisi kama wazazi tukapanga kwamba kila mzazi kufikia mwaka 2022 tuchangie shilingi 10,000 kwa ajili ya kutengenezea uzio. Maana ikifika tu saa 7 au saa 6 wanafunzi wanaenda huko vichakani, wanakaa, wanatoroka madarasani, ambayo inawawia vigumu walimu kuwafundisha. Hauwezi ukamfundisha mwanafunzi ambaye hayupo. Matokeo yake ni ziro kuongezeka. Lakini hili sisi wenyewe tuondoe hizo ziro ni kujenga uzio kwa kuchangia shilingi 10,000 10,000 tuliyokubaliana. Kitu kingine, shule yetu pia ina upungufu walimu wa sayansi. Mwalimu wa hesabu ni mmoja tu ambaye ni Festo Mlimba, kwa kuanzia form 1 mpaka form 4, kitu ambacho hakiwezekani. Tumepanga pia tuliamua kwamba tuwe tunachanga shilingi 10,000 kwa ajili ya kuajiri walimu wa kujitolea. Tunawalipa kwa mwezi 100,000 moja, walimu watatu. Ili kuweza kusaidia kwenye masomo ya nini? Ya sayansi. Maana bila hivyo watu pa kwetu tabaruka. Ni sisi wenyewe tunapaswa kushirikiana ili tulete maendeleo na kuinua taaluma za wanafunzi, za watoto wetu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas H. Barabara, mkuu wa shule ya sekondari Tamabu. Kwanza kabisa nina mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea fedha hizi shilingi milioni 72,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa. Hii baada ya ukamilishaji wa vyumba hivi vya madarasa imetatua changamoto kubwa sana ya upungufu wa vyumba vya madarasa. Imewavutia pia wanafunzi wengi kujiunga na kidato cha kwanza. Mpaka sasa wanafunzi ambao tumeshakwisha ripoti ni wanafunzi takriban 63. Wanafunzi hawa wanafurahia mazingira kwa namna yalivyojengwa, na ninaamini kwamba tu baada tu ya kuwa sasa wanafunzi wote wameshakwisha ripoti, wanafunzi watasoma kwa raha mstarehe. Na imani yetu sasa ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanafanya vizuri. Na niwapongeze pia uongozi wa kata kushirikiana na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Tabaruka, Mheshimiwa Sospiter Bhusumabhu, mtendaji wetu wa kata, afisa elimu kata na hata chama kata, kwa namna tulivyoshiriki tangu fedha hizi zilipoingia mpaka sasa tunapokwenda kukamilisha ujenzi huu wa madarasa. Niwapongeze pia walimu wangu ambao tumeshirikiana nao bega kwa bega tangu fedha hizi zimeingia, ujenzi wa madarasa mpaka tunapokwenda sasa kukamilisha. Wananchi pia wa kata ya Tabaruka kwa namna walivyojitolea nguvu zao kazi kuhakikisha kwamba haya madarasa yanatengenezwa. Nakushukuru sana, asante sana.
Pengine unatoa neno gani sasa kwa wazazi ili kuhamasisha wazazi kuwaleta watoto shule? Neno gani kama mkuu wa shule?
Niwaombe tu wazazi wote wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii wawatimizie mahitaji yao ya shule watoto, kwani tayari sasa mazingira yako rafiki kwa wao kusoma. Na habari ya michango serikali imeshakwisha kataa. Sisi kama shule tumejipanga kuhakikisha kwamba michango yote haipokelewi mpaka kwa kibali maalum kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema. Asante sana.